Nitembee nawe Mungu. Tuimbe.
Amen. God is good all the time. Msomaji wetu leo ameenda pande gani? Simuone. Hapo naye. Basi ni vizuri kama unaye, ni vizuri. Sasa tuingie katika andiko ili kusudi kwamba andiko hilo lipate kutuishi na kutuandaa, kwa sababu tunaenda kwetu hivi karibuni. Tunahama hii dunia kwenda nyumbani kwetu, hapa si kwetu. Na ndio sababu tabia yetu lazima iandamane na tabia ya mahali ambapo tunaenda kuishi, ili kusudi kwamba tusisumbuke. Wale wanaosumbuka na shangaa nao. Kitabu cha Mhubiri 5:1.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Jitunze mguu wako uendako nyumbani kwa Mungu,
maana ni heri ukaribie ili usikie,
maana ni heri ukaribie ili usikie, si kuja kupiga kelele. Karibia ili usikie, alafu
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Mungu hapendi watu wapumbavu. Mungu anataka watu walio na hekima na akili ya kufahamu kwamba there is time for everything. Wakati wa kupiga kelele, mlipiga kelele hapa chini mpaka masaa hata haijafika. Kaambiwa kwamba afadhali kujenga hapa kidogo muone kama utabadilika tabia. Bado umefika hapo, hujui kama uko katika ibada, uelewi tofauti ya kule ambao ulikuwa na hapa mahali ulipo, you don't even understand. Dakika moja mnaanza kusahau yale ambayo nimewafundisha kwa siku hii. Alafu mnaingia sasa, mnakuwa kama ng'ombe ambaye iko sokoni. Mnaenda kuuzwa, sio mnaenda. Karibu mtu.
Utunze Mungu wako. Unapoingia nyumbani mwake, tofauti wepo. Kuna tofauti kati ya kuwa mbele za Bwana muumbaji wako na tofauti ya kuwa kule kwingineko. Na ndio sababu Mungu amekupatia nafasi. Siku sita fanya mambo, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. So wakati wote ambao unapokuwa mbele za Bwana, elewa kwamba karibia ili upate kusikia ni yapi Mungu wako anaye kusudi nalo upate kulipata. Na ndio sababu kitabu cha Isaiah 55 verse 11 ana makusudio na wewe.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno la Bwana
litokalo katika kinywa changu,
litokalo katika kinywa cha Bwana, halitarudi bure.
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
Bali neno lake analolitoa litatimiza makusudi lake ambayo alifanya likatoka katika kinywa chake. Alafu
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
naye atafanikiwa katika mambo yale ambayo aliyolituma. Mungu ana makusudio na wewe, na ndiyo sababu kila siku, kila ujao anatoa neno lake. Usingojee Mungu akuje kuzungumza na wewe, ana watumishi wake ambao anatuma wapate kunena na wewe. Na ndiyo sababu kila wakati unapokuwa mbele zake, tega sikio upate kuyajua ni gani ambao makusudio ya Mungu katika siku hiyo. Maana kila siku ni mambo tofauti na nyingine, lakini hao yote makusudio yake ni kukuweka wewe uwe tayari ili hatimaye upate kuandalika. Maana Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali anataka sote tufikie toba, tupate kuwa watoto wake, kukubalika mbele zake kila wakati, ili hatimaye tupate kwenda nyumbani kupumzika. Kitabu cha Wafilipi 2:3. Philippians chapter 2 verse 3.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno,
Msitende neno lolote kwa kushindana ama majivuno,
bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzio kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Utakapojua namna hiyo kwamba hesabu mwenzako kuwa bora kuliko wewe, utaishi kwa amani. Kwa sababu hatuko dunia hii katika mashindano, tuko hapa kunyenyekea chini ya miguu ya Bwana Mungu wetu, hatimaye apate kutukweza kwa wakati. Na ndio sababu lazima kila mmoja wetu tufahamu kwamba tunapokuwa katika dunia hii muda wetu ni mchache. Hapa si kwetu, we are going home, mahali ambapo tutaenda kuhesabu masiku. We are going for everlasting life. Maana mambo ya kwanza yatakuwa yamefanya nini? Yamepita. Tunaenda kuanza maisha mapya ndani ya Kristo. Na ndio sababu kwa dakika moja kufumba na kufumbua jicho tutakuwa tumebadilishwa miili hii ambayo inafanana na miili ya mwingine, tubariki miili ambayo inafanana na Bwana Mungu wetu, tupate kuishi pamoja na yeye. Sio hii ambayo inatoka jasho saa yote na kuchoka. Mwili ambao utakayepatiwa ni mwili ambao hauchoki, hauna jasho. Mambo ya kwanza yatakuwa yametoka. Tutakuwa na mwili mpya wa kwenda nyumbani ambao hautahesabu masiku. Endelea.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu angalie mambo ya wengine.
kila mtu angalie, bali kila mtu angalie mambo ya mwenzake, si mambo yako. Angalia mwenzako amekosa nini. Umeweka laini, kila mtu apate nini? Chakula. Si kweli? Unapoenda pale na kikombe unachukua chai. Mwenzako unapoangalia amekuja na kitu cha kusindikiza hiyo chai ama la. Kama hana, wewe uko na nne, tumpe mbili na wewe kule mbili.
Amen.
Unacheka. Siku hiyo utakapogundua hayo ndio utakapojua kwamba hapa si kwetu. Ikiwa huwezi kumpenda mwenzako ambao unamuona, huyu ambao unamuona anakunywa chai bila kitu, na wewe uko naye nne ama 10 kwa karai, hata sio sahani, kwa sababu sahani haitoshi, unabeba na karai ili kusudi kwamba apate kushangaa, mbona huyu ako na mingi kuliko.
Lakini hayo yote Mungu anahitaji kwamba tuangalie maneno ya mwenzetu. Kila mmoja wetu angalie mwenzake, ili kusudi kwamba Mungu aliumba dunia hii na vitu vyote vya kutosha. Ubinafsi tu ndio inaleta taabu kubwa, ambao vitu vinakuwa kidogo kwetu. Unakuta mtu amejilimbikizia mali imejaa, kama ni pesa chungu nzima, na hawezi kula akamaliza. Kama ni manguo, mama ako na manguo hatajui alivaa lini ya mwisho, hawezi jua. Viatu ako nazo hajui hata ni vya kufua mwenyewe, kwa sababu ni tabu, inakuwa ni mzigo kwake. Nyumba imejaa, unaweza kufikiria ni duka la kuuza, na kumbe ni nyumba yake tu, kujaza vitu kila siku kununua. Anaposikia kengele kimepigwa 10 10 10 10 5 5 5 5, yeye ako hapo. Eh? Yaani tabu tu. Na huku kuna dada na ndugu ambao wanatembea bila nguo. Mbona usitoe zile ambao uko nazo? Kweli zimekuchokesha. Ndio peane zio kwa wengine wavae. Ya nini unajaa watu tunajaza zingine zinaanza kumea ndani ya watu. Ndio Bwana wetu anatuambia kwamba kila mmoja aangalie maneno ya mwenzake, si maneno yake binafsi. Tutakapojua siri hiyo, basi itakuwa ni vyema sana, na tena kila mmoja ataishi kwa raha, kwa sababu tutakuwa tumejitoshelesha. Maana Mungu alituumba na akatupatia kila kitu tupate kuvitumia kwa uwezo wetu, na ndiyo sababu anatukumbusha kwamba kila mtu aangalie maneno ya mwenzake, si yako binafsi. Wewe unajijua, lakini mwenzako huyu ambao mnaye.